Dayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.
Kabla ya mradi mimi nilikuwa ni mkulima, lakini nilikuwa sio mkulima wa kivile, nilikuwa nalima kwa kutumia teknolojia zile za zamani za wazee wetu, mababu zetu. Lakini baada ya hawa kuja wakatufundisha hawa Recoda na SUA RIPATI, wakatufundisha jinsi ya kilimo na ufugaji bora. Nikaanza kujifunza kidogo kidogo walivyokuwa wanatufundisha kilimo cha kisasa, teknolojia zao 9. Mimi nikachagua teknolojia tatu. Nikachagua kilimo cha migomba na kilimo na ufugaji wa kuku na ufugaji wa mbuzi. Basi kutoka kwenye kile kilimo changu cha zamani cha ndizi na ufugaji ule wa kizamani, nimeona kuna mabadiliko makubwa kwa sababu nimeweza kulima eneo la mita kama 30 kwa 40 ndizi. Nimeona manufaa yake, nimepata maendeleo makubwa kwenye ndizi. Nimeweza kuvuna mikungu kwa muda wa kipindi cha miaka 2, nimepata zaidi ya milioni 3 kwa kipande hicho kidogo. Kwa hiyo nimeweza kununua sehemu barabarani ya biashara kwa ajili ya kupanua mradi wangu wa kwenda kuuza ndizi za kukaanga na kitimoto pamoja na kuku. Kwa hiyo nimenunua eneo la barabarani kama milioni 6 hivi ili kwa ajili ya kujenga. Nimeshaanza ujenzi tayari wa vyumba viwili pale vya kuanzia kazi. Ina maana nikitoa kule shambani mazao yanaenda sokoni moja kwa moja kwa mlaji ili niweze kupata faida zaidi. Kwa hiyo nimepata faida kubwa ya kwanza kujifunza. Kwanza nimepata faida kubwa ya elimu. Nimepata elimu. Kwa hiyo hata kwa sababu mimi ni mkulima, nimepata elimu ya kufanya mambo mengi tofauti hata na niliyofundishwa. Nimejiongeza kwa sababu nalima na nyanya, nalima kwa kisasa zaidi kuliko nilivyokuwa nalima zamani kutumia mbolea za dukani. Sasa hivi natumia mbolea hizi za wanyama. Ndio maana nimefuga mbuzi ili nipate mbolea kwa ajili ya kwenda shambani. Kwa hiyo nimepata faida, kwanza elimu, pili kuongeza thamani ya vitu, tatu nimeweza kujipanua zaidi. Kama hivyo nimenunua hilo shamba, nimenunua kiwanja hicho cha barabarani kwa ajili ya kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo nimebadilika, naendelea. Na ndani ya miaka miwili mitatu huko mbele, Mungu akisaidia, nitakuwa niko kwenye ngazi kubwa sana. Mkungu wa zamani ulikuwa unakuja midogo midogo kwa sababu ilikuwa hamna teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo nikienda sokoni labda 3000, 2000, 1500. Lakini kwa sasa ukienda sokoni 12,000, kwa sababu ndizi hizi za kienyeji zina hela kuliko hizi walizotuletea lakini. Kwa hiyo sisi tumejifunza teknolojia, lakini wakatuambia hizi ambazo za kisasa mnaweza mkapanda hata za kienyeji kulingana na mahali ulipo, soko liko vipi. Kwa hiyo mimi nikachagua za kienyeji zaidi, ndio nikalima za kienyeji. Kwa hiyo mkungu wa kienyeji wa Bukoba kwa soko letu hapa 13,000, 18,000 kama ni mkubwa sana, ni jambo la kawaida. Ukienda na mikungu yako 20, 30 unayo hela tayari. Kila mtu ajaribu kutafuta elimu kwa sababu mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika sana. Ukienda kizamani utoboi maisha. Kwa hiyo ukitafuta elimu inakusaidia. Kama mimi nilivyopata hii elimu, napenda na watu wengine wawe kama mimi, wafuatilie kitu kikija kijijini, wakifuatilie kwa makini, sio ile ya kusema wamekuja tu wamekuja tu hawana lolote. Lakini mimi nimeona kuna mabadiliko makubwa. Elimu inahitajika sana kwenye maisha yetu ya sasa, tofauti na kwa sababu elimu walikuwa wanatumia mababu zetu haitusaidii kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mabadiliko ni makubwa, dunia imebadilika sasa.
Katika suala la kuleta mageuzi katika kilimo limefanikiwa kwa kiwango kikubwa na kuleta mafanikio ya kuwa na kaya bora nyingi, pia kuwa na uhakika wa chakula kwa muda mrefu. Wanakikundi wameweza pia kujifunza namna ya kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao, yaani badala ya kuuza kiazi kama kilivyo, tukafundishwa kutengeneza vitu vifuatavyo: juisi, kripsi, maandazi, chapati, tambi, sambusa na kadhalika, kwa kutumia iko kiazi lishe. Pia tumeweza kujifunza namna ya kuhifadhi mazao kama mahindi, maharage kwa ujumla wake bila kutumia dawa za viwandani.
Millard Ayo hapa niko na mtu wangu wa nguvu kutokea Buhagric TV, Skills TV. You know what I'm saying?
Hello five.